Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 21 mwezi huu wa 5, saa 12 asubuhi, kipindi Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba. Leo tunahitimisha yale mambo matano ambayo nilisema nitakupa yaliyoko kwenye mkakati unaokusaidia kukufanikisha kiuchumi, kuishi ile misingi, kuishi zile kanuni za udhibiti wa mapato, matumizi na masalia na mambo mengine ambayo tumejifunza, ambayo tulisema unajengwa kwenye falsafa inayosema badili tabia yako ya rohoni ya kiuchumi ili kusaidia kuleta badiliko la kweli la kiuchumi mwilini. Lazima ubadili tabia yako rohoni ya kiuchumi ili kusaidia kuleta badiliko la kweli la kiuchumi mwilini. Zaburi ya 34 mstari wa 14 inajenga msingi wetu, uache mabaya ukatende mema. Sema lazima ujifunze kuacha mabaya ukatende mema. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 na 29, mambo ambayo tumekuwa tukiongelea ya kwamba kuna mambo matano yametajwa kwenye ule mstari. Kwanza lazima uchague huu mkakati unaojenga wapi, kwenye mwamba au kwenye mchanga. Mwamba tulisema ni Kristo Yesu, mchanga tulisema ni binadamu kulingana na maandiko ambayo nilikusomea. Anasema ukishajenga msingi wako mambo matatu yatatokea. Baraka itakuja ambayo ni mvua hunyesha. Mvua ni baraka, inaleta mafanikio. Mafanikio yakija, mambo mawili zaidi yatatokea. Mafuriko yatakuja. Isaya 59 mstari wa 19 kipengele cha pili, mafuriko ni nguvu za giza. Biblia ya Kiingereza imesema the enemy, ile mito ya maji ni the enemy. Kwa hiyo mafuriko ni nguvu za giza, na jambo jingine litatokea ambayo ni upepo, na upepo wa Efeso sura ya 4 imetufundisha ni fundisho la mwanadamu. Kadri unavyoanza kufanikiwa, wanadamu wataanza kutaka kukusemesha ili ufanikiwe. Nikwambia mambo matano ambayo yamejengwa kwenye huu mkakati. Jambo la kwanza, jifunze na utumie mafanikio madogo madogo kukutia moyo. Mithali 13:11. Mali inayopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Jambo la pili, andika malengo yako madogo madogo yanayotimizika kwa muda mfupi. Na hapa tulitumia Mithali 13:12, kilichotarajiwa kikawia moyo huugua, kilichotarajiwa kikawia moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mtu wa uzima. Jambo la tatu tulisema jijengee misuli ya kukataa ubaya. Mstari uliotuongoza Warumi sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 5, ambapo anasema dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Uthabiti wa moyo unaleta tumaini. Na mimi nilikwambia kwa pamoja na mistari mingine, mstari huu ukiusoma kwa lugha ya Kiingereza unapata picha kubwa zaidi ya kwamba ile kazi ya dhiki ni kuleta saburi. Biblia mojawapo New International Version, tusomee tena New International Version inasisitiza hilo, inasema kwa Kiingereza, and not only so but we also glory in tribulation. Tuna pia ng'ara, tunang'ara kwenye dhiki, kwenye dhiki, kwa sababu knowing that tribulation produces perseverance. Tukijua ya kwamba dhiki inazaa saburi. Saburi ni perseverance, uvumilivu. Kwa hiyo kila dhiki inapokuja inazaa uvumilivu, na uvumilivu Biblia inasema hiyo perseverance, character and character hope. Kwa hiyo kile neno imesema na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Ile uthabiti wa moyo, New International Version na version nyingine zinasema ni character, tabia, tabia. Na kazi ya tabia ni kuleta tumaini. Kwa hiyo dhiki inakujengea tabia ya kutumaini ya kwamba Mungu atakuonekania hata kama uko kwenye mapungufu. Nikwambia Marko sura ile ya 10 mstari wa 30 imetuambia moja ya package ya vitu ambavyo viko kwenye wokovu na baraka ambao unapata kwa kuwa mtumishi wa Bwana, na Biblia inasema ambavyo imetufundisha mara zote ya kwamba uchumi ni jambo la kiutumishi, nimekufundisha. Biblia inasema utapata pia dhiki. Marko sura ya 10, wanafunzi walimuuliza Kristo Yesu ya kwamba tumeacha vyote tutapata nini? Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukufuate wewe, tutapata nini? Mstari wa 29 sura ya 10 Marko, Yesu akamwambia, mimi nawaambia hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa. Ukiangalia vitu vyote alivyovitaja vile ni mali, mali. Ila atapewa mara 100. Sasa wakati huu nyumba, angalia, atapewa mara 100, mara 100 nyumba. Kwa hiyo utazidishiwa nyumba mara 100, utazidishiwa ndugu waume mara 100, utazungushiwa ndugu wake mara 100, utapewa mama mara 100, utapewa watoto mara 100 na mashamba mara 100. Angalia jambo jingine, pamoja na udhia mara 100, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lile neno udhia limetumika pale, linasema with persecutions, with persecutions, with persecutions, kwa ambalo ndio neno lile tribulations. Kwa hiyo ukipita katika dhiki ni baraka ambayo Mungu anakupa, na lazima ujifunze kupita katikati yake ili kujenge character. Perseverance inaleta character, tabia, na tabia sio nyepesi kuijenga kama ambavyo nimekusomea Yeremia 13:23. Je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Anasema kama akiweza, ndipo ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Kwa hiyo kubadili mabaya kuja kwenye mema, Zaburi ya 34:14 sio jambo jepesi. Jambo la nne, jijengee tabia ya uwajibikaji kama ambavyo tumeongea jana. Lazima uwe na msimamizi. Mathayo sura 25:19-30 akafanya nao hesabu. Mathayo 18:23 akawaita akafanya hesabu na watumwa wake. Accountability lazima iweko. Ukikosa mwanadamu wa kufanya hivyo, jana nimekwambia Mungu anafanya kazi hiyo. Zaburi ya 32 mstari wa 8, atakufundisha, atakuelekeza, macho yake yakikutazama. Jambo la mwisho ambalo nataka nikupe leo la tano kwenye huu mkakati, hakikisha unasikiliza na kutii sauti ya Mungu. Tulishaongea huko nyuma kama msingi wa kufanikiwa kusikiliza na kutii sauti ya Bwana. Kusikiliza na kutii sauti ya Bwana tumekwisha kuiongea mara kadhaa kama msingi wa kufanikiwa. Na ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 36 mstari wa 11, Ayubu 36:11, Biblia inasema kama wakisikia na kumtumikia, kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Lazima usikie, kumtumikia. Pale Kiingereza imesema if they obey and serve him. Kwa hiyo ile neno kusikia limetumika neno obey. Kama ukitii na kutumikia, angalia utapisha siku zako katika kufanikiwa, katika kufanikiwa na in prosperity, katika kufanikiwa na miaka yao kwa furaha, furaha in pleasure. Kwa sharti utii sauti ya Mungu, usikie na utii maelekezo ya Mungu. Kumbuka Mathayo sura ya 7 ambayo tumesoma 24 hadi 39 inaanza kwa kusema bali kila asikiaye, lazima usikie hayo maneno yangu na kuyafanya na utii ufanye and obey, atafananishwa na mtu mwenye akili. Mstari wa 24 hiyo Mathayo sura ya 7, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Tunahitaji kujenga nyumba yetu juu ya mwamba, lazima tusikie na tutii kile ambacho Mungu anatuambia. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22, kwa maana kusikia ni bora na kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa maana kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Nishakwambia huko nyuma, anamaanisha kwamba kutii ni bora kuliko sadaka, kusikia ni bora kuliko upako. Na kwa hiyo ili uweze kuwa na badiliko la kutoka ndani, lete badiliko la ukweli la uchumi la nje. Yeremia 22:21, na alisema nawe katika kufanikiwa kwako, lakini hukutaka kusikia, ilikuwa ndio kawaida yako kutaka kutii toka ujana wako. Yeremia 22:21. Lazima ujifunze kusikiliza na kutii. Lazima ujifunze kusikiliza na kutii. Sasa ni muhimu sana ukajua kutokana na kipengele hiki, Mungu anaposema anasema na wewe katika kufanikiwa kwako. Yeremia 22:21, Ayubu 36:11 tumesema unatakiwa kusikia na kuobey, maana yake Mungu anasema. Mungu anasema nini? Nataka nikupe mambo matano haraka haraka. Mambo matano kiuchumi ambayo Mungu anasema na wewe. Mambo matano kiuchumi ambayo Mungu anasema na wewe. Na hiyo ni Yeremia 21, 22, 22, 21 ikituongoza. Lakini pia Zaburi ya 32:8 ambayo tumekwisha kuisoma, unaiona zote zinasema Mungu anasema. 32:8 Zaburi inasema nayo Mungu anakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Mambo matano Mungu anasema na wewe kiuchumi. Mambo matano. Jambo la kwanza ambalo utaona Mungu anasema, hiyo Zaburi ya 32 mstari wa 8, anakufundisha kupata faida. Mungu atasema na wewe katika kufanikiwa kwako. Yeremia 22:21 anasema na wewe nini? Atasema na wewe ili kukufundisha kupata faida. Hiyo ni Isaya 47 mstari wa 8. Isaya 47 mstari ule wa 18. Isaya 47 48 mstari wa 18. Isaya 48 mstari wa 17. Sorry. Isaya 48 mstari wa 17. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Hiyo ni sawa na Zaburi ya 32 mstari wa 8, Isaya 48:17. Mungu anaposema na wewe kulingana na Yeremia 22:21, anasema ili akufundishe kupata faida, ili aweze kukuongoza katika njia ikupasayo. Jambo la pili, anakuonyesha njia. Ukisoma mstari huu huu anasema na wewe akufundishe kupata faida, akuongoze njia ikupasayo kuifuata. Kwa hiyo Mungu anakuongoza ili kukuonyesha njia inayokupasa kuifuata.
Hilo ni jambo la msingi sana. Zaburi 32:8 pia anakuonyesha njia. Kumbuka Mhubiri 10:15 inasemaje? Wapumbavu kazi yao huwachosha wote. Kwa nini? Kwa sababu hawajui njia ya kuuendea mji. Kwa hiyo fumbo limetatuliwa. Unataka kujua njia ya kuendea mjini ambako ni sokoni, Mungu yuko tayari kukufundisha. Kwa sharti mkakati wako wewe ni kusikiliza sauti ya Bwana. Jambo la tatu ambalo Mungu atakusemesha, Mungu atakusemesha ufanye biashara yenye faida. Mungu anaposema na wewe, Yeremia 22:21, anakusemesha ili ufanye biashara ambayo ni ya kupata faida. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 14. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 14. Na mali hizo zitapotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa mwana hamna kitu mkononi mwake. But those riches perishes by evil travel. Tafsiri nyingine zinasema by bad businesses. Ili usifanye biashara mbaya, ili usiwe na biashara ambayo ni ya kupelekea hasara, unahitaji kufundishwa na Bwana, unahitaji kumsikiliza Bwana. Na hii Mhubiri 5:14, Mungu anaposema na wewe ndipo ambapo anakufundisha ni biashara gani ufanye. Ukiendelea mstari wa 15 utaona jinsi ambavyo anaendelea kuongea, na mstari wa 13 pale nyuma. Kwa hiyo Mungu anakufundisha uwe na good business, usiwe na bad business, usiwe na evil travel. Mungu atakufundisha kufanya hivyo. Ni muhimu kusikiliza na kutii kitu ambacho Mungu anakufundisha. Jambo la nne, Mungu atakushauri katika njia ambayo inakupasa uiendee na matendo sahihi. Matendo sahihi. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 7, aishikaye amri atajua neno baya, na moyo wa mwenye hekima hujua wakati na hukumu. Angalia, moyo wa mwenye hekima unajua wakati na hukumu. Mstari wa 6, kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu, kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni mengi. Kwa kila shauri kuna wakati na hukumu, kwa kuwa hajui yatakayokuwako. Kwa maana ni nani awezaye kumweleza jinsi atakavyokuwa? Anayeweza kumweleza ni Mungu pekee. Anasema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako, ili akusemeshe shauri na wakati na hukumu. Hukumu ni right procedures, njia sahihi, matendo sahihi unayotakiwa kuyafanya kwenye muda sahihi. Mungu anasema na wewe ili akusemeshe matendo, right procedures unazotakiwa kuzifanya wakati unapotimia, ili ujue ni nini unatakiwa kufanya ili upate faida, kitu gani ufanye, kitu gani usifanye. Mungu anakufundisha. Mkakati wako unatakiwa kuwa kusikiliza na kutii kile ambacho Mungu anakuambia. Na jambo la tano, kukushauri muda sahihi wa kufanya vitu. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11 anasema kule mwishoni, lakini wakati na bahati huwapata wote. Fursa imefungwa kwenye muda kama ambavyo tuliongea. Mungu yuko tayari kukufundisha. Zaburi ya 32 mstari wa 8 anakufundisha njia ikupasayo kuenda nayo. Isaya 48 mstari wa 17 anakufundisha kupata faida. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kujua wakati timilifu wa kufanya kitu unachotakiwa kufanya. Mungu yuko tayari kukufundisha, kwa sababu anasema nikirudi na kuona, nikarudi na kuona juu chini ya jua, ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, watu si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Kwa hiyo unahitaji uongozi wa Mungu, sio elimu, sio ujanja wako, sio uzoefu. Mungu unahitaji aseme na wewe kwamba sasa fanya hii biashara, sasa nunua hiki kitu. Na ukijifunza kusikiliza hivyo, huo ni mkakati mkubwa ambao utakufanyikisha ufanikiwe. Mathayo 7, kila asikiaye hayo na kuyafanya. Lazima usikie na ufanye. Mambo matano ambayo Mungu akisema na wewe anayasema kibiashara kama ambavyo nimekutajia. Anazungumza na wewe kukufundisha upate faida, anakufundisha na wewe kukuonyesha njia, anakufundisha na wewe kukushauri biashara sahihi ya kufanya, good business, na njia sahihi ya kufanya biashara. Anakufundisha matendo sahihi ya kuchukua wakati mtimilifu unapokuja, ni jambo la nne. Anakushauri wakati mtimilifu unapofika ili uweze kuona fursa. Mungu akujalie sana kuishi haya mambo matano ya kimkakati ya kukufanikisha kibiashara. Mwaka huu wa mafanikio kwako. Endelea kufuatilia vipindi vingine vijavyo. Baada ya hapa nitaanza kusema na wewe vyombo vinne vya kukufanikisha kiuchumi. Ninaamini maisha yako ya kiuchumi hayatabaki vile yalivyo. Katika jina la Yesu Kristo ninakuombea sana ya kwamba wewe ambaye umeweka nia na kutamani kuwa na fanikio la kiuchumi katika Kristo, Mungu akuonekania mwaka huu. Kila kizuizi ambacho kiko mbele yako kiondoke katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikutengenezee njia na ikuonyeshe njia ambayo ni sahihi ya kupita na ufanikiwe. Hasara na kurudi nyuma Kusiweko kwako tena mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Muda ambao umeuzunguka huo mlima inatosha. Sasa ni muda wa kuendelea mbele na neno hili na imani yako na damu ya Yesu na jina la Yesu vikupe huo uwezo na nguvu ya kuendelea mbele. Tuonane kesho muda na saa kama hii kwenye kipindi hiki cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku. Amen.